Yaani toka mahusiano yameharibika, yani mimi kuna namna yani I don't feel like I'm kama kawaida. Akaniambia, wewe kama una depression kama hizo njoo, kuna wanasaikolojia huku wa akili wa nini, wala wanafanya ushauri wa bure. Njoo siku fulani, alafu tutashana, mimi nitakuelekeza. Njoo nao marafiki zako. Sasa mimi nikaliweka mezani tukiwa kwenye pombe, bwana kuna swala la kwenda kupata nini? Ushauri kwenye haya maswala. Watu wanakuambia wewe maswala ushauri wewe utachanganya na unaambia walevi habari za ushauri ni kitu ambacho hakiwezi kuwaingia. Wakabishabisha pale, wakabishabisha pale. Friend wetu mmoja akawa ashaanza mahusiano na friend mwingine pale pale wa kike. Wao wenyewe washaona saa mambo asiwe mengi, wanamalizana wenyewe.
Jinsia moja.
Ehe, sasa ikawa pale kwenye meza kumeshaingia doa. Tukishaanza kuelewa mimi naanza kuhubiri. Jamani hizi Sodoma inakuja, yani naanza. Nikishaanza sasa naona kama nakata vibe, sijui unaelewa. Na mimi sasa nikaa ile swala la mimi kama silielewi. Kwa hiyo ile kamati nikaichukia, nikaenda kutafuta kamati nyingine. Yaani ile badi tu ni ba, ni ba, ni ba. Yaani nikimkuta mtu ba ambaye kakaa idle, nampigisha story, anaelezea situation yake, namuelezea yangu, basi tunagonga, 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 tunagonga. Sasa mimi baa zote nilikuwa natembea sana na mdogo wangu. Tena anapenda kunifuata kwa sababu anajua mimi naenda kwenye pombe. Kwa hiyo yeye yupo kama atakuwa anakunywa soda au yuko wapi, yani yupo tu ambako nipo, what I thank God. Mwisho wa siku ambavyo yani ulevi umeshakaa kabisa kwenye damu mpaka kazini, na nishapewa maonyo kama mara mbili kwamba naingia kazini nimelewa. Nikaanza kwenda Muhimbili kule kwa ajili ya ushauri. Nimefika kule wakanielezea, wana care nzuri. Wana care nzuri. Wakawa wananipa mafundisho, wananipa mafundisho, wananipa semina, wananipa semina, wakanipa magrupu ya kujiunga. Nikawa na magrupu ya Facebook na Instagram, kuna yale magrupu ya Depression is Real. Ukifika kule unaelezea mimi na hichi hichi na hichi, watu wana comment, watu wanatoa ushauri, una get new friends. Watu wanasema mambo ambayo wamepitia kwenye mahusiano, unakuta ni magumu kuliko hata yako. Nikaanza kupata marafiki, tunaingia WhatsApp, tuna have fun. Hivi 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 hivi. Sasa nilipoanza kuona kwamba kweli mimi nishapotea afu nashindwa kufanya vitu vya msingi kwa sababu ya pombe, nikaanza kujirudi, kujitafuta. Nikawaga nalala na Biblia, yani nakwambia Biblia naiweka kwenye mto afu mto naukumbatia. Namuomba Mungu, Mungu tufanye hii hali ya maumivu iishe kwa sababu ilishakuwa too much. Alafu sasa kila siku, yani haipiti siku, yani namuota tu Joshua, mara namuota nimemuua, mara namuota, mara tumepatana, mara na yani ndoto za ajabu ajabu. Yani ana spinning around kwenye kichwa. Japokuwa imeshapita miezi 4 hivi.
Joshua alidumu zaidi ya Jamal.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye mtu anayekutoa kwenye maumivu hata kama ni kwa wiki moja, anamshinda mtu aliyokupa furaha kwa mwaka mmoja. Lakini kama ni mtu alikukuta uko kwenye hali fulani. Na yule alidumu sana kwa sababu ya tulifanya vitu vingi, tulipitia mengi.
Joshua.
Japokuwa alikuwa ana nini, ana nini, ana nini, ana nini. Lakini miaka miwili mitatu upo na mtu kwenye mahusiano hizi up and downs, up and downs, kuna kuaga kuna vitu vingi. Alafu sasa kitu kingine hivyo naona tu siku zinazidi kwenda, yeye huko aliko ana maisha. Mimi nikawa najiuliza kama wana mahusiano ana maisha. Siku moja yule binti akanipigia simu akaniambia, da ulisema. Nikamwambia we nani, jitambulishe. Akaniambia mimi mtu fulani. Nikamwambia hey, imekuwaje leo umenipigia? Akaniambia ulisema na mimi mwenyewe kafanyaje? Kaniacha. Kawa na mtu mwingine. Nikamwambia nilikwambia hicho kitu before. By that time sasa mimi ndo naanza kujipata sasa. Naanza kujipata kwamba network zinaanza kurudi kwamba napotea, nimekuwa msichana fulani, nipo rafu, unajua nipo rafu.
Network zinaanza kusoma.
Nywele nimekata panki, yani nimekuwa muuni. Nywele zina mableach bleach, yani nimebadilika. I'm just losing myself totally. Yani nimekuwa yani ile kuwa kama binti kiasi kwamba mtu akiniona eti anaweza akanitaka, ikaisha nikawa nipo kama manzi mmoja mkorofi mkorofi tu hivi. Hivyo kuanzia wearing style ikabadilika, nikajipoteza, nikaanza kujitafuta na natakiwa kuvutia, natakiwa ku wash up my face, nifanye makeup, nirudi kuwa kama binti. Siwezi nikakaa na msononeko huu tu siku zote. Nikaanza kubadilika, nikaanza kujipenda, natakiwa kwenda saluni ku make my hair on point hivyo. Nini, yani nikajitafuta, naenda nanunua vitu vizuri na naupa moyo wangu furaha.
Unajua moyo wangu furaha, napenda kuangalia flyovers, naenda kwenye flyover naweza nikakata mpaka saa 4 saa 5 naangalia movement ya magari. Napenda kuona kelele kama Kariakoo. Sina kitu nafanya Kariakoo. Naenda tu nazurura Kariakoo, yembe yembe yembe. Napenda kuenda cinema. Nikikuta sehemu yote kuna cinema, niko na hela mimi na mdogo wangu tunaenda. Sasa nikajikuta mtu ambaye amekuwa closet friend wangu ni mdogo wangu. Kila sehemu, bwana leo bwana biriani, twende tukale biriani sehemu fulani. Twende. Hizi hela tunazoenda kununua kwenye pombe hivi hivi, twende huku. Tunaenda. Bwana kuna sehemu kuna kuaga kuna mashindano ya magari usiku pale Quality Center. Twende. Usiku, even saa 5 saa ngapi, mpigie bodaboda twende tukashangae. Tunaenda. Ndani ya mwezi mmoja kila kitu kikawa kimeshafanyaje? Kimeshaisha. Yaani nikawa ni mtu ambaye najali tu moyo wangu. Yaani nipo after kujali moyo wangu unataka nini? Moyo wangu unataka nini bwana? Yaani nataka kuvaa t-shirt nyekundu, nitaenda kununua t-shirt nyekundu. Nataka kuvaa kiatu kipo hivi. Nikaanza kujiwekezelea mimi mwenyewe. Maisha ya kwamba sijui nimempigia bwana simu sijapokea, sijui imekuaje, zikaanza kufanyaje? Kuisha. Kila kitu kikawa kinabadilika. Na marafiki nikawa sina, kwa sababu marafiki zangu wengi nilikuwa na Joshua na wablock, kwa sababu ile wakianza kuniambia, oh mbona hivi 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 na hivi, anawablock. Mwisho wa siku mimi nikawa sina marafiki, nikaaga mimi hivyo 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 hivyo. Inakuja kufika kama miezi miwili toka, let's say toka mwaka jana mwezi wa 10, nikawa I'm good enough. Yaani na maisha yangu na furaha, hakuna kitu kinani stress. Watu wanakuambia kuwa single ni raha, ikatai. Anytime mimi nikijisikia kwenda kokote, anytime naenda hivi hivi na hivi. Sasa since hapo mtu akiwa anani approach au anani, yani ikanifanya ikaniogopesha. Yaani ikaniogopesha sijui kuwa na mahusiano na mtu sijui ni nini. Yaani kweli mtu anaweza, watu wanasahau, unaweza kwa mtu akakukatia paka ukasema ah ngoja, lakini ukikumbuka tu mambo yanavyokujaga kuwa, unaona mbona kama nilivyo hivi jamani, I'm too safe. Mbona kama nina furaha sana. Mbona kama hamna kikwazo chochote. Ikifika jioni labda mazoezi, tunaenda uwanjani, tumekimbia kimbia, tumerudi nyumbani. Sijui Simba na Yanga, taifa. Yaani unajichanganya, hivyo. Mambo yanafanya nini? Yanaenda. Kwa hiyo unakuwa upo tu, lakini watu washakutia doa. Washakutia doa kwenye maisha. Basi unakuwa upo tu na watu. Story nyingine au mkasa mwingine ni hivyo tu, majuzi majuzi baada ya mikasa mikasa ile tulihadisiana hapa hapo hivyo majuzi kati. Kipindi mimi naendaga huko Tarakea, nilikuwaga na rafiki wa kike mmoja. Rafiki anaitwa Basilisa.
Basilisa.
Huyo rafiki yangu huyo tulikuwa tunajuana kule nyumbani hivi hivi. Alafu sasa kaka zake wengi walikuwa ma friends wa kaka zangu mimi. Na hivyo kwa hiyo familia ilikuwa inafahamiana, fahamiana, tunafahamiana. Sasa by that time kwa kaka zake walikuwa wana maisha mazuri, wamejenga majumba ya kifahari, wana gari za kutembelea. Kakake huyo mmoja.
Kaka yake na Basilisa.
Ehe, na Basilisa. Kakake kabisa huko huko Tarakea.
Huko nani? Tarakea.
Kwa kuna amejenga jumba kubwa, wako na maisha tu mazuri. Basi by that time mama alikuwa yupo hai, mama akawa anasema yani huyu mvulana amefanikiwa fanikiwa kama masiala. Lakini sasa hivi ni mtu kabisa mkubwa.
Mama unayemzungumzia hapo ni yule mama ambaye ni
Amenilea mimi. Alikuwa mke mkubwa wa baba.
ya yule mama wa baba si alikuwa na wake wangapi ulisema?
Watatu.
Watatu. Yule ambaye alikuwa ni daktari ndio huyo unamzungumzia.
Ehe. Ehe.
Ah, okay.
Kwa hiyo mama ndio akawa wakijaga pale wanakuja kumsalimia, kwa hiyo alikuwa anampenda sana mama. Basi mama akawa anasema, "Yaani jamani, huyu mtoto amefanikiwa fanikiwa kama masiala. Sasa hivi maisha yake ni mazuri, ana drive gari za nzuri, amejenga nyumba kubwa, ana biashara, ana sukuma hapo, alikuwa anasukuma hapo Moshi mjini. Hivyo yani mtu alikuwa ana duka la vinywaji hivi ma wine manini manini mavinywaji kama hayo. Si bia wala soda, ni wale ma whisky manini manini na ma supermarket. Basi na mimi nikawa namfahamu tu hivyo, namfahamu tu hivyo. Kiasi kwamba hata tukikutana barabarani atanisalimia, mimi nitamsalimia as bro bro, si unajua bro rafiki yako ni bro. Tunasalimiana. Basi mimi ndo nikaja nikaondoka na mambo yangu.
Kila mtu akaendelea na mambo yake, lakini friend wangu mimi Basilisa last time kuonana naye kwenye wedding yake ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu aliolewa. Kwa hiyo tulienda huko Moshi somewhere Imo, ndio ikafanyika huko ndoa, tuka celebrate, tukapongezana, akawa ameolewa.
Mm. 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 Mm.
Basi hivyo na kaka zake walikuwepo, alimfanyia mdogo wao harusi kubwa tu ya shamra shamra nyingi, mambo alikuwa mazuri in short.
Mm. Mm.
Sasa juzi tu kama wiki 3 zimepita, nikakutana na kaka yake. Hatujaonana muda mrefu, lakini yani mimi nikaa kama namfananisha naye kama ananifananisha kwenye harakati harakati za Dar es Salaam. Yaani yeye kama ananifananisha na mimi kama namfananisha.
Mm.
Mwisho wa siku yeye ndo akaniita mimi. Yaani mimi nilikuwa natamani nimuongeleshe lakini sina uhakika.
Mm.
Alafu ile uoga kwamba mkaka wa watu unamletea shobo na si yeye. Anaweza akakuletea ngara hapa afu mambo akawa mengi. Kwa hiyo mimi nikaa namfananisha lakini kumsemesha naogopa. Lakini yeye alivyonifananisha akaniita kabisa kwa jina la nyumbani kule. Kila mtu ana majina yake, kuna mwingine huko kwao anaitwa sijui nani. Kuna yale majina ya huko vijijini ambao watu hawayasemagi.
Mm. Mm. Yanakuwaga ni mabaya mabaya kidogo.
Anakuwaga mabaya sijui la bibi, sijui la nani, sijui mwingine ataitwa Mashao huko, sijui Makavishe, sijui mwingine ataitwa ehe, sijui mwingine ataitwa sijui Mroso.
Mm. Mm. Haya Kichaga hayo. Mroso,
Kuna majina kama hayo, sijui nani, Joakimu, sijui ni nini.
Kavishe. Mm.
Wanawake ndio utakuta huko sijui nani. Kuna
Ya wanawake ndo sio maarufu sana. Ya wanawake mtaja hata kama mawili matatu hivi kidogo.
sijui Mama Morio, sijui nani, Manka.
Eh, Manka.
Sema Mama Manka imeboreshwa boreshwa maarufu.
Manka ndo Manka ni maarufu.
Mwingine utakuta huko sijui mtu anaitwa Kibibi.
Kibibi pia nayo ni ya huko.
Ehe, mwana sijui nani. Yaani kuna majina fulani hivi ambayo
Ukiwa town ni noma sana kuyataja.
yaani ukisikia mtu amekuita ni mtu anakujua kindaki ndaki. Yaani mtu akikuita hilo jina ni mtu analijua, yaani anakufahamu.
Mm.
Sasa tulikuwa tumesimama sehemu kama hivi tunangojea usafiri. Na mimi ndio sehemu nilikuwa namfananisha. Anapita pita naye kwenye shughuli zake. Alikuwa anatembeza miwa na guta.
Mm.
Sasa mimi vile nilikuwa namwangalia anapita tu na mimi namfananisha lakini kumsemesha roho hainipi. Sasa ndo akaniita kabisa kwa jina husika.
La ndani ndani.
La ndani.
Sasa wewe ni nani hapo? Mama nani? Urio au ni Manka?
Akaniita. Aliponiita yaani sikushangaa nikajua ndio yeye.
Mm.
Nikaenda nikamfuata nikamsalimia. Sasa kitu sikuwa naelewa kwa level ya maisha aliyokuwa nayo.
Mm.
Sio mtu wa kuja kuuza miwa, sijui kufanyaje. Ni kazi ndio, watu wanafanya ina riski, lakini kwa alivyokuwa na maisha mazuri,
Mm. Kwa wewe ulivyokuwa ukimtambua awali.
kwa nilivyokuwa nikimtambua, na sio kimda mrefu, ni kama 2015, 2014.
Mm. Alikuwa mmoja ya watu wenye hela sana.
Hata 2016, 17.
Mm.
Ndo mara za mwisho kumuonaona. Ni mtu alikuwa ana hela, ana nini, ana nini.
Mm.
Sasa mimi naenda kumsalimia paka nampa mkono vizuri, namsalimia, kichwa inagongana maswali.
Imekuwaje?
Imekwaje? Ni yeye kweli? Nini kimempata?
Mm.
Nikamsalimia, akapaki guta pembeni, tukakuwa tunaongea. Tunasalimia naye za siku mingi, uko wapi? Ananiuliza kakako fulani uko wapi? Hivi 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 na hivi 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 na hivi. Sasa mimi nikawa nashangaa, huyu mtu amepatwa na nini? Lakini kumuuliza pale pale ilikuwa haiwezekani.
Mm.
Basi kwa sababu na mimi nilikuwa na haraka, nilikuwa nangoja usafiri, na usafiri boda boda alikuwa ameshafika, ikafaa niagane naye, kwa hiyo akanipa namba yake ya simu.
Mm.
Mimi nikaa nimepanda pikipiki naondoka. Nipo kwenye pikipiki kichwa changu tu inawaza, yule amepatwa na nini? Yaani kumeendaje?
Mm.
Basi mpaka nimefika nyumbani nikasema wacha nitampigia Basilisa simu. Nikampigia namsalimia, nikamuuliza kakako yuko wapi? Kaniambia kakaangu yupo huko Dar.
Mm.
Nikamwambia anafanya nini huko? Yupo tu huko anatafuta maisha, alisema anatafuta maisha huko mwenyewe.
Mm.
Hakutaka kuniambia kama kuna situation wala nini.
Mm.
Tukaishia tu hapo, nikamwambia, nikamsalimia na mtoto hivi hivi na hivi. Basi mimi nikaendelea tu kukaa.
Ana tatizo gani? Imekuwaje? Basi nikawa napigia bro zangu nawaambia hivi mliishi kuongeaga na mtu fulani. Namuulizia sasa huyo kijana.
Mm.
Kaka zangu ananiambia sijamuona muda mrefu. Vipi una mawasiliano naye? Hebu kwanza mwambie rafiki yako atupe namba za kakake. Hatujaonana naye siku nyingi. Basi nawapa namba, nawapa. Yaani kwa jina alilokuwa anafahamika nalo alikuwa anaitwa Babu.
Babu.
Babu wanamuita huko kijijini Babu. Sasa kaka zangu ananiambia tutafutie namba yake kweli hatujamuona muda Babu, hatujui yuko wapi. Mimi nikamwambia namba zake ninazo ndio, na yeye mwenyewe amenipa namba zake, akaniambia nimtumie namba zenu. Basi nikawa nimewapa mabro namba zake. Lakini hakuna mtu nilimuelezea kwamba nimekutana naye akiwa kwenye hali fulani wala hali fulani. Mimi nakaa tu najiuliza, nasema anyway, kila nikitaka kumtumia message na nikamtumia message, hiyo hapo ndo namba yangu, kwa sababu namba yangu yeye hakuchukua, mimi ndo nilichukua yake. Nikamtumia bro, hiyo hapo ndo namba yangu. Haya, unaendeleaje? Kwa hiyo uko wapi sasa hivi? Unakaa sehemu gani?
Mm.
Maisha vipi lakini? Hivi hivi na hivi. Sasa mimi kumuuliza yeye nashindwa, kwa hiyo akajileta. Akaniambia bwana, mimi ndo maisha yangu ndo haya sasa hivi.
Bwana Babu huyo.
Akaniambia najua unashangaa sana, maisha yangu ndo haya sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia hamna, kawaida. Akaniambia sio kawaida, unashangaa sana, unashindwa tu kuniulizia, kuniambia tu bro, nini kinaendelea?
Mm. Nini kimetokea?
Kinaendelea. Nini kimetokea?
Imekuwa vipi?
Imekuwa vipi? Nini kimetokea?
From hero to zero.
Ehe, how comes him? Yaani nini kumeendaje? Akaniambia bwana, mimi weekend na kuja kwa mama yetu mdogo maeneo ya sehemu ambako mimi nakaa sasa. Akaniambia kwa mbele kidogo kuna mama yake mdogo anakaa. Kwa hiyo Jumapili ataenda kuonana na mama yake mdogo, alafu akishatoka atanitaarifu. Nikamwambia basi haina shida, ni sawa. Kweli akatoka akaenda kwa mama yake mdogo kama saa 5, saa 5, saa 6, akaniambia nitatoka mchana mchana kama saa 8, saa 8. Kwa hiyo nitakutafuta mdogo wangu. Nikamwambia ai sawa bro, hakuna tabu. Basi alivyotoka kweli akanipigia simu, uko wapi? Niko sehemu fulani. Akaniambia basi nikuje huko ama tuonane sehemu gani? Sasa kulingana na mazingira afu hivyo huwezi ukamchukua tu mtu ukamleta kwako, lazima kuwe kuna hivyo.
Mm.
Na si mtu ambaye umemzoea kihivyo. Basi mimi nikamwambia basi njoo sehemu fulani, sehemu ambako pa kawaida tu mnaweza mkakaa mkapiga story mbili tatu na mtu. Basi akaja pale tukanywa soda tukamaliza. Akaanza kuniambia yani we acha tu maisha ambayo nimepitia mpaka sasa hivi niko hapa, we acha tu. Nikamwambia kwa hiyo yani ndo maisha yako sasa hivi au unaigiza au upo yani ndo ulivyo hivi sasa hivi? Ananiambia yeye ndo nilivyo hivyo sasa hivi.
Mm.
Sema nini, mimi nawahi, tafuta muda tutapiga story. Nikamwambia sawa. Yeye akaondoka zake, mimi nikaondoka zangu.
Mm.
Baadaye nikaja nikampigia simu basi sasa nikamwambia leo nilikuwa na kakaako Babu. Akaniambia umekutana naye? Nilikuwa naye napiga piga naye story. Akaniambia mimi sina hata namba yake wala hata sitaki kujua story zake. Nikamwambia kivipi sasa, mbona hutaki kujua story na kakaako? Kuliendaje kwani? Akaniambia bwana, mimi nimekwambia sitaki kujua story zake. Wewe kama umeonana naye mwenyewe mwambie, muulize kwa nini basi Lisa kaniambia hataki kujua story zako.
Mm.
Kaambia sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nipo very excited kupata hiyo story, yani hivyo tu kikawaida tu, si udaku sana, lakini ile tu kikawaida. Ni vitu unakaa unajiuliza uliza kichwani. Siku zimeendaenda, akaniambia siku nyingine tena nakuja kwa mama yangu mdogo. Amejifungua, twende tukamuone. Nikamwambia sawa, ni mke wa baba yake mdogo.
Mm.
Ndo anamuita nani? Mama mdogo. Kweli basi tukaenda huko tukawasalimia, tukawa tupo hapo nje huko Kivule CCM huko. Tukawasalimia, tukamaliza. Sasa tukawa tumekaa nje, ananihadisia. Akawa ananiambia bwana, kila kitu kimeondoka kama kilivyokuja. Nikamwambia kila kitu kimeondoka kama kilivyokuja, yani vitu gani? Akaniambia mali, hela, kila kitu kimeondoka kama kilivyokuja. Nikamwambia imekuwaje? Akawa ananihadisia. Akawa ananiambia kwamba wao walimaliza darasa la saba kama 2006 ndo walimaliza darasa la saba.
Mm.
Walipomaliza darasa la saba, kipindi hiko ndo eti kile kipindi watu kufeli la saba ni wengi tu, tofauti na siku hizi. Siku hizi kufeli la saba unaonwa gai, we ni nini kinakusumbua, jamii inakushangaa.
Mm. Ilikuwa kifaulu darasa la saba wanafanyiwa sherehe.
Kipindi hiko tofauti na sasa hivi, yani ukifeli tu lazima upelekwe kwa Mwamposa,
Na unaonekana ni wewe isee.
kuna shida somewhere. Basi waliomaliza darasa la saba wakafeli.
Mm.
Walivyofeli Yeye na wenzie wakawa wanafanyaga kazi ya kutengeneza nyumba za miti.
Huko huko vijijini.
Huko huko kijijini wanatengenezaga nyumba za miti. Huko kuna kuwaga kuna nyumba zinatengenezwa za miti alafu zinawekwa udongo, zinakandikwa hivi na udongo. Ni nyumba tu nzuri, mtu unaishi humo ndani, zinakandikwa.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanatengeneza na wenyewe wanaweka bati. Zile nyumba zinawekwaga bati.
Mm.
Wanatengeneza zile za miti, pia wanatengeneza za matofali. Za matofali wanasaidia saidia fundi, ndo wanajifunza jifunza kubeba beba michanga, matofali nini, ikawa ndo kazi yao.
Mm. Mm. Mm.
2007, 2008, 2009 wanafanya tu hizo kazi, wanakata majani, wanauza.
Mm.
Yani wameisha kwa watu wa kijijini, si ni kilimo tu na swala zima la kufuga, ndo maisha yao yalivyo.
Mm.
2011 mmoja akaambia bwana wenzie, walikuwaga watatu, mmoja alikuwa anaitwa Michael, mmoja alikuwa anaitwa Boniface, wanamuitaga sana Boni Boni, kwa wanamuitaga kwa kifupi Boni Boni, na watu ni watu wa mtaani kule Moshi, ukienda unawapata.
Mm.
Basi hao watatu wakaambizana wakuje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya hizo hizo kazi, watafute maisha mengine. Wakashauriana kweli, wakaja Dar es Salaam. Walipokuja Dar es Salaam wanakwambia kwamba wakawa na maisha hivyo hivyo, hakuna pa kulala.
Mm.
Kuja kujua mtu fulani yupo Dar es Salaam sehemu gani, Dar es Salaam ni kubwa paka uwe na mawasiliano naye. Kazi zinazopatikana ni kuuza tu kwenye maduka ya watu.
Mm.
Basi mmoja akawa amebahatika, huyo Boni akawa amebahatika kuuza dukani kwa mtu. Maduka yale ya mangi mangi hivi hivi, mtu anauza anauza.
Maduka ya mtaani yale.
Ehe, ya mtaani mtu anauza uza, anapewa hela yake ya mwisho wa mwezi hivyo hivyo. Hao wengine wakawa kazi yao ni kusaidia fundi, kwa sababu mafundi huko ni professional, mtu anajua anafanya nini. Mwingine utatumwa mchanga, simenti hivi hivi na hivi, shika pale hapa.
Mm.
Hivyo hivyo. Wakafanya 2011, 12, 13. Basi kazi zinaenda kuwa hivyo hivyo. Sasa ile kurudi nyumbani Christmas, watu wanaorudi wametoka Nairobi wamerudi Dar es Salaam, wana maisha, wanakalishaga mtaa siku za Christmas. Unasikia mtu fulani karudi huko amechinja mang'ombe, mambuzi, huko ni kunawa tu na bia, yani ndo huo ndo ufahari watu wanaendaga kushona hapo huko ma Christmas.
Mm.
Kila mtu anaenda kuonesha kitu amefanya mwaka mzima.
Umwamba wake.
Ehe. Kwa hiyo wao wanashindwa kwenda kwa sababu maisha ni ile ile.
Mm.
Wanakaa tu, yani ile nguvu ya kwenda eti na
Hivi ule utaratibu wa Wachaga kufanya hivyo ni katika njia za kuwamotivate vijana watafute hela kwa bidii, ama hiyo imekuwa desturi tangu enzi na enzi kabla hata haya mambo watu?
mimi naona tu ni desturi.
Mm.
Ni desturi mtu anakuwa
Lakini inawapa changamoto kwa namna moja ama nyingine mtu kuweza kufight zaidi.
kufight kwa sababu ukule watu wanaenda kukutanishwa.
Mm.
Yaani wewe utakuta upo Dar es Salaam hujui kumuona mtu fulani, lakini kama ni wa kijiji kile kile mtakutana tu kwa sababu atakuja tu hiyo siku.
Mm.
Yaani mtakutana.
Na ikitokea umeenda na haukuwa na kitu inakuwaje?
Ah, utasemwa.
Mm.
Utasemwa huyu si arudi tu. Yaani huyo naye tumngoje kumrudisha hapa na jeneza.
Mm.
Huyo yani huyo atatutia hasara.
Ikitokea pia haujaenda.
Au yaani bora usiende wasijue tu ajaje yupo busy, lakini tu uende hauna hela alafu vijana wenzio wamefanikiwa. Ai, usisubutu, kaa tu mahali huko kimya.
Mm.
Kwa sababu yani mtu fulani kajaje, ana nini, kaleta nini, yani ndio story. Wamama wanakaa mtoto wangu ameleta magodoro.
Na vipi kuhusu watu wa hapo kijijini? Ni huwa macho yao huwa wanaangalia watu ambao wameenda town tu, wao wenyewe wa kijijini hapo kila mwaka huwa nao wanaonesha hesabu zao kwamba kuna fight hivi na hivi na hivi ambao wametoka.
Wengi wanaangaliwa ambao hawapo. Ehe, ambao wametoka.
Kwa ukiwa upo bado kijijini hata kama hujatoboa we sawa tu.
Ehe, yani wewe ujue tu wewe hizo sikukuu uta have fun kwa sababu kila mtu, kila anayekuja anataka kuwa na mwenyeji.
Kwa watakuja huko makaka, wajomba, wakina baba, mama, dada ambao tayari wamezikusanya town mwaka mzima.
Ehe. Watakuja wanani, watakuja sijui nani. Ehe. Kwa hiyo watu wanakuja yani mtu anakuja anahakikisha kabisa familia yangu this Christmas nataka wa have fun.
Basi napata kitu hapo kutoka kwa Wachaga. Ule ubahili waliokuwa nao ni kwamba wana meki ikifika mwisho wa mwaka wakazionyesha huko.
Mwisho wa siku, mwisho wa mwaka akaoneshe. Ehe.
Si kwamba hata watu ambao wanaishi wenyewe huko huko Uchagani huko, ni kwamba ni wabahili hivyo kama wanavyofanya huko ama
Mi naona kwenye ubaili ni ubaili, lakini mimi kitu ambacho naona yani watu wanaendaga kuua hela. Yani hela inaenda kutumika.
Wanachafua, wanafunga mwaka kweli kweli.
Wanachafua. Ehe, kuna mtu anataka aweke historia, unamjua mtu fulani ile Krismasi alikuja watu wote hapo baa walilewa na pesa yake.
Mm.
Yani kuna zile mtu fulani ile Krismasi, yeye yuko kwake kukula na kukunywa ilikuwa ni bure, wewe tu na muda wako.
Mm.
Yani kuna zile watu wanataka yani kuna zile Mtu anakuambia kwa sehemu fulani kwa kuna party hivi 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 na hivi.
Mm. Ni mbege tu hapo.
Ehe, ni bia, ni mbege, ni mbuzi. Kwa hiyo kuna hizo. Vijana wanatafutaga tafutaga hela za kwenda kudanganya danganya mama wa vijijini.
Mm.
Yes, vile vitu natural unajua.
Mm.
Wanaendaga kwa wale wanasumbua kweli watoto wa wenyewe. Watu wanabebwaga sana kipindi hicho.
Kipindi hiyo sasa watu tayari wamejipanga.
Ehe, wanawake wanakuaga kila mtu anajaribu kusuka kama mtindo manini mtoto wa fulani.
Mm.
Yaani kuna kuaga kuna ile mtu anajiwekeza eti.
Na inakuwa ni fahari kwa mzazi, mama au baba akiona mtoto wake amekuja mazawadi mengi,
Ehe, yani mtoto wangu asionekane kwamba yuko huko mjini yupo tu afu amerudi hapa hana maajabu.
anazurura zurura tu.
Ehe. Watu kwanza wanataka kuona amekuja na mabegi mangapi, amekuja na pikipiki ngapi, amekuja na nini.
Mm. Mm.
Mzazi anaenda kwa mama wenzio anaambia mtoto wangu amekuja na magodoro, ameniletea hiki hiki hiki. Yaani kila mtu anajimwambafai vile yeye anafahamu.
Mhm.
Kwa sasa wale walivyoona kwamba hivyo vitu hawaviwezi, wakija wanakuta marafiki zao wametoka Nairobi, wana maisha, wanaleta zawadi, wananywesha watu, mbuzi zinachinjwa, wazazi wako prouding na wao.
Mm. Mm.
Wachaga wengi pia wanakaa sana Nairobi, Kampala, wapi, Wachaga wengi wanapenda huko.
Mm. Mm.
Kwa sasa wewe ukija tu hali ni ile ile, unakuja alafu nauli ya kurudia huna, mpaka wazazi wauze tena mazao ndio upate nauli ya kurudia Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaona ni nini hiki, hawapendezwi.
Mm.
Basi hivyo hivyo kama unavyojua Dar es Salaam tena mambo mambo kibao, kuna mganga sehemu fulani atakupa utajiri, kuna mganga sehemu fulani atakupa utajiri, kuna mganga sehemu fulani atakupa utajiri. Mwisho wa siku akawa ameelekea sehemu huko kunaitwa Mkuranga.
Mkuranga, mkoa wa Pwani huo.
Ehe. Mimi unaweza ukaenda na kurudi.
Ni nia na Dar es Salaam ila ni pwani, kunaitwa pwani.
Ehe. Hii ndio huko Mkuranga, mimi sijui kama kunaitwa Pwani.
Mm.
Wakaenda paka huko. Wale walipelekwa na boss, huyo mtu aliye huyo Bonis ndo amepewa kazi ya dukani, bosi wake. Ndo akawaambia kama nyie mnataka, kwa sababu yule alikuwa anauza duka kubwa na huyo bosi ana duka
Huyo bosi wa nani Bonis, wa Boniface, huyo bosi alikuwa na ukaribu kiasi hicho na hao vijana mpaka kuambia hizo siri.
wa Boniface. Aha. Si ni wale watoto wametoka yani wadogo zangu wametoka mkoa mmoja, tunaongea lugha moja, kabila moja.
Ah, ni kabila moja.
Ukinielekeza kwake na pafahamu, ukishuka sehemu fulani sehemu fulani unafika.
Directly huyo bosi yeye utajiri wake ulikuwa ni wa design hiyo.
Ehe. Yaani lakini hakuwaambia kwa sababu si anaona kwamba wengi wana, yani wale wawili wengi wanakuja kupiga story kwa Boniface dukani.
Mm.
Ni wadogo zake, anaona wanashinda pale pale, wapo kwenye harakati zao.
Mm. Mm.
Akapiga kaka, maisha yamekuwa magumu, kuna sehemu naweza wapeleka mkapata hela.
Mm. Mm.
Kama ni wanaume na mko na vifua mnaweza mkatengeneza hela.
Mm.
Akawachukua siku moja akawapeleka huko Mkuranga.
Mhm.
Hawapeleka huko Mkuranga, aliwapeleka kwa mganga. Kama tuseme mganga, ila alikuwa mwanamke.